Yohana Mtume anaandika waraka wa tatu, anasema mpenzi, anaona mafanikio ya rohoni lazima yaendane sambamba na mafanikio ya mwilini.
Amen. Amina.
Hawajanielewa watu. Mafanikio ya rohoni, mafanikio ya kutoka hatua moja ya kumjua Bwana, mafanikio ya kutoka daraja moja la kuinuliwa rohoni, ya kuombea viwete wanatembea, ya kuombea wasioona wakaona, ya kuombea wasiosikia wakasikia, lazima yaendane sambamba na mafanikio ya mwilini. Biblia inasema yote yanawezekana, yote yanawezekana kwake aaminie. Lakini anasema lisilowezekana kwa wanadamu, haleluya, lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu linafanyaje? Linawezekana. Siku moja Mungu akamtembelea Ibrahimu. Akamtembelea wakiwa walionekana katika umbo la binadamu wakiwa watu watatu. Walipofika kwa Ibrahimu, Biblia inasema Ibrahimu akawakaribisha, akahimiza wafanyakazi wake kwenda kumchinja ndama, tena aliyenona. Baada ya kumwandaa wamemaliza kula, ndipo Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu, mwakani majira kama haya utapata mtoto. Sara alipoangalia tumbo lake halifai tena kubeba mtoto. Sio kama mnaelewa mtumishi wa Mungu. Miaka 90 halifai tena. Sara akasema, yuko jikoni kule. Sara akasema hawa watu wameshiba. Yaani unajua mtu akishiba hachagui la kusema. Ndio maana wanasema kwamba ukiwa umeshiba, ukiwa na furaha sana, si vizuri kuzungumza. Maana utaahidi wakati mwingine vitu ambavyo hutavitekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Sara yamkini akakumbuka huo msemo kwamba hawa jamaa wamegonga nyama, wameshiba, wanatoa matamko ya mkina ambayo hayatawezekana. Kwa nini? Ni kweli kanuni na desturi ya kibinadamu, mwanamke akisha koma katika desturi yake haiwezekani kupata nini? Mtoto. Yaani kanuni ya duniani, kanuni ya dunia hii walikuwa sahihi, Sara alikuwa sahihi, lakini akasahau yupo Bwana wa mabwana. Lisilowezekana na wanadamu, kwa Mungu linafanyaje? Linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Sara akiwa jikoni amecheka. Ibrahimu akaulizwa swali. Hebu jiulize na wewe. Unajua kuna maswali mtego kweli. Mungu anamuuliza, mbona Sara amecheka? Yaani yuko kule jikoni kule ndani. Eti wewe unajuaje kwamba Sara amecheka eti? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaulizwa swali, aliyecheka ni mwingine na hawako karibu. Lakini huyu anaulizwa nini? Swali. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Majira na muda vilipofika, kama Bwana alivyoahidi, kama Bwana asivyokuwa kigeugeu, kama Bwana asivyosema uongo, kama Bwana asivyobadilika, majira na wakati ulipofika, Sara akazaa mtoto, wakamwita jina Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mwandishi wa Zaburi anasema sitapungukiwa na kitu?
Ukisoma Yohana sura 1 mstari wa 12, bali wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Hao waliompokea Yesu wakamwamini Yesu kwamba alikufa na kufufuka kwa ajili yangu. Mimi ni kondoo, ni miongoni mwa kondoo waliopotea. Sasa huyu aliyekufa amekuja kunitafuta na kisha kunipata aniweke kwenye pendo la ufalme wake. Biblia inasema huyo mtu anaitwa mwana wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu. Sasa yako mahitaji ya msingi ambayo mzazi hukwepi kwa mtoto wako. Swala la chakula halikwepeki. Yako mahitaji ya msingi wanasema yako ya msingi. Siku za nyuma walikuwa wanasema ni matatu, sasa hivi yamekwisha kuongezeka ni mengi kulingana na elimu inavyopanuka. Chakula, yaani ukiona watu wamevaa, wamependeza, mtumishi wa Mungu yuko hapa amependeza hapa. Hakuna kingine hapa. Tunahubiri na Bwana anatenda. Kadiri tunavyopata chakula aina tofauti tofauti ya vyakula vinatufanya miili yetu itoke hatua moja ya kukua na kuongezeka. Miili yetu ilindwe na magonjwa. Kwa hiyo chakula kinatufanya tusogee, ufahamu wetu uwe vizuri, ubongo wetu uwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni chakula. Yesu alilituma neno. Mimi nasema katika Yohana sura 6 mstari wa 36 kama 36 37. Anasema maneno haya niwaambiayo ni roho na tena ni uzima. Maneno ninayowaambia, Yesu anawafundisha wanafunzi wake, ni roho nayo ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayelisikia neno, anayelifundisha neno, anayejifunza neno, anayeliishi neno, katika neno linamtoa hatua moja ya makuzi, kwani ni chakula cha kiroho. Mtu huyu anatoka hatua ndogo ya kumfahamu Mungu na kwenda hatua kwa hatua ya kumjua Mungu, na kila hatua anayoifikia maana yake ndicho kiwango anachojua ahadi za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.